Ni kuwa polisi mjini Bungoma wanawazuilia vijana wawili kufuatia kifo tatanishi cha kijana mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Egerton. Mwenda zake Francis Papela mwenye umri wa miaka 23 alikuwa anatazamiwa kama anatazama kipute cha bara Afrika AFCON kinachoendelea nchini Ivory Coast alipokumbana na mauti yake. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin ni kuwa kufikia sasa haijabainika ni nini kilichosababisha kifo chake.
Ni katika chumba hiki cha burudani ambapo Francis Pepela anadaiwa kujiburudisha na wenzake usiku wa kuamkia hii leo kabla ya kukumbana na mauti. Kulingana na familia ya mwenda zake, Francis Pepela alikuwa katika likizo refu kabla ya kukumbana na mauti na alikuwa na uhusiano mzuri na familia.
Kulingana na marafiki zake wenye walikuwa na yeye, wanasema kuna huenda walikuwa na scuffle kidogo penye walikuwa wanaona mpira na ikasababisha majeraha kwa kichwa chake na akaaga. Kijana yangu alikuwa 23 years old, nilimwambia amekuwa second year Egerton.
Mazungumzo yakatokea ambaye hawakuelewana na wenzake na wakaanza kupigana. Sasa vile walipigana hivyo, akajaribu kutoroka. Hiyo ni maelezo kutoka kwa wale ambao walikuwa naye. Sasa baada ya kutoroka hawajatuelezea sasa alikufa saa ngapi na alikuwa kitu gani kilimuua.
Wakazi wamelalamikia pakubwa ukosefu wa usalama, wakitaja kuwa Kanduyi imetawaliwa na wakora, wakiwataka maafisa wa polisi kuwajibika ipasavyo.
Najua hii Kanduyi imekuwa ni soko ya watu kukufa bila kujua nani amemuua. Kuna mwingine amekufa juzi hapa hivi, ikaleta shida. Nafikiri mlisikia kuna mwingine alipatikana kwa shimo hapo. So watu wa kuua watu hapa Kanduyi naona kama wanakita mizizi.
Maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini kilichojiri huku wakiwazuilia vijana wawili. Na kwingineko, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Sibakala, eneo bunge la Kimilili, baada ya Ronald Wekesa mwenye umri wa miaka 54 kuuawa na nduguye Barasa Haemba mwenye umri wa miaka 46 kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Alikuwa na kijiti. Na kijiti alikuwa anataka kuchapa mzee na mimi nikafika katikati. Sasa kwa kanyusha huyu baba yangu mwenye aliua baba huyu akatoa kisu. Ila alitoa kisu kwenda kumtunga na kisu inaanguka chini.
Huyu shemeji yangu akasema akiniona mimi nikienda kwa shamba huko kufanya kazi hataki. Anasema mchawi hawezi akapatikana kwa hii shamba eti anakuja kulima, maana anakuja huku kutuua. Sasa tarehe 18 ndiye akatokezea, akakuja akasema mchawi sitaki apatikane huko chini, niko ninamuua leo hii hii hii, ama la si hivyo naua bwana yake mwenye ameweka mchawi.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.